Septemba 21, 2024, MwAnA kWeTu alikutana na ukanda wa video ukimwonyesha Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha akitoa tamko lake kuwalaani viongozi wa dini ambao wanaonekana kutoa matamko juu ya hali ya demokrasia, udhalilishaji, utekaji na mauaji inayoendelea hapa nchini. Katika tamko hilo, Mheshimiwa Paul Makonda anasema haya.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance.
Mtumishi la pili, wana wa Mungu niwaambieni, ukimwona mtumishi wa Mungu kwa jina lolote, aitwe aposto, aitwe nabii, aitwe mchungaji, aitwe askofu, ukimwona ni maarufu nje ya kuhubiri habari ya Kristo, jua huyo ni mtumishi feki. Naomba nirudie, ukimwona mtu yoyote mwenye jina au title yoyote ya kidini, lakini umaarufu wake hautokani na kazi za mikono ya Kristo, hautokani na kazi za Mungu, hautokani na kazi ya neno la Mungu, jua huyo ni kiongozi wa dini feki. Nchi yetu sasa hivi ina viongozi wa dini maarufu kweli, lakini si kwa neno la Mungu. Maarufu kweli, lakini si kwa kazi ya uponyaji kama walivyofanya mitume. Hao mimi Makonda mwana wa Mungu ninawatangaza ni maaskofu feki, ni wachungaji feki, ni manabii feki, ni mamitume feki. Tunazo kanuni tulizofundishwa kwa neno la Mungu. Aposto Yakobo alikamatwa akachinjwa, kanisa likapata taarifa, Petro naye amekamatwa. Kanisa lilifanya nini? Halikutoa tamko, liliomba. Halikuandika waraka, liliomba. Kama na sisi viongozi wa kanisa wanatafuta majibu kwa watu wa dunia, tumepotea. Nasema kwa ujasiri mkubwa kabisa, kwa sababu huku tumeitwa wengi. Usione kwa sababu unakola ukafikiri umeitwa peke yako. Eliya hakuwahi kuwa nabii. Bible haimtamki kama nabii, imemtamka kama mtu aliyejawa na neno la nani? La Mungu. Lakini alisimama akasema, nimetamka. Wako wapi leo watumishi, viongozi wa kiroho wenye majibu ya maswali ya taifa la Tanzania? Taifa lina maswali, halina majibu. Viongozi wa dini nao wanauliza maswali. Yuko wapi Mungu wenu? Wako wapi watumishi wenye majibu ya maswali ya taifa letu? Tumebaki na waganga njaa tu. Tunafundishwa kanuni hapa, tunapokea muujiza, lakini viongozi wengine unajiuliza, Mungu wangu wewe, umeitwa na nani? Ninamwomba Mungu aishie kila kiongozi aliyevaa kofia ya dini na hajaitwa na Mungu, ninamfuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Haiwezekani hutuambie habari za mbinguni, hutuambie habari za vyama na demokrasia. Kwanza hii Biblia mnaisoma nyinyi, Yesu mwenyewe hivi Mungu ana demokrasia? Sangemwacha shetani akae naye basi, ili atoe maoni ya kuendesha ibada mbinguni.
And love and feel.
Haya ambayo yananukuliwa kwa maandishi, sauti na video na kusambazwa yanatoa taswira ambayo ina maswali mengi na hata kuonyesha kuwa huko mbeleni bado tupo gizani. Kweli kiongozi aliyeaminiwa na chama tawala nchini Tanzania CCM, kiongozi anayejinasibu kuwa Mkristo, anaweza kumhoji Mwenyezi Mungu?
Tunatuambia habari za vyama na demokrasia. Kwanza hii Biblia mnaisoma nyinyi, Yesu mwenyewe hivi Mungu ana demokrasia? Sangemwacha shetani akae naye basi ili atoe maoni ya kuendesha ibada mbinguni.
You can sing and dance and love and feel and Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel and Jabulani. Jabulani. The people sing and dance and Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Ndugu Paul Makonda, na kujulisha haya, Mungu anayo demokrasia kubwa mno, na ndiyo maana mvua zinanyesha kwa wema na wabaya. Na isitoshe hata watu wale wale wasiojulikana Mungu anaendelea kuwapa pumzi, na siku akiamua anaweza kuichukua pumzi hiyo. Kwa kuwa Paul Makonda ni Mkristo mbatizwa, MwAnA kwetu, ninaomba nimweleze mheshimiwa huyu ayatafakari haya maneno, alafu atafute la kufanya yeye na nafsi yake.
Yuko wapi Mungu wenu? Wako wapi watumishi wenye majibu ya maswali ya taifa letu? Tumebaki na waganga njaa tu. Tunafundishwa kanuni hapa, tunapokea muujiza, lakini viongozi wengine unajiuliza, Mungu wangu wewe umeitwa na nani?
Kwa hakika jukumu la kila Mkristo mbatizwa popote pale anapokuwapo, bila kujali mlei, msharika, muumini au askofu, anayo majukumu ya msingi katika ardhi ya dunia hii. Msingi mkubwa wa kila Mkristo ni ule ubatizo wake, ambapo kila mbatizwa anakuwa miongoni mwa wana wa kanisa. Akishabatizwa anapewa uimara na haki ya kuwa Mkristo na kuishi maisha ya Kikristo, kumwabudu Mungu katika miongozo ya Kikristo. Kwa hiyo bila ya ubatizo wewe ni mpagani. Binadamu anapobatizwa mlango unafunguka na mambo kadhaa yanafuata, kama vile kupata kipaimara, ndoa na haya madaraja ya kichungaji hadi kuwa askofu. Pia huu ubatizo unatoa nafasi tunapotenda dhambi, yaani tunapoanguka dhambini, tunakuwa na nafasi ya kutubu na kupata msamaha. Ndugu Paul Makonda, una wajibu wa kutubu mara moja na kwa kuwaita viongozi wa dini waganga njaa.
Yuko wapi Mungu wenu? Wako wapi watumishi wenye majibu ya maswali ya taifa letu? Tumebaki na waganga njaa tu. Tunafundishwa kanuni hapa, tunapokea muujiza, lakini viongozi wengine unajiuliza, Mungu wangu wewe umeitwa na nani?
Ubatizo unampa mwanadamu nafasi ya kumwabudu Mungu, lakini pia kila mbatizwa anapewa jukumu la kichungaji. Kanisa Katoliki ulimwenguni katika nyaraka yake ya utume wa walei wa Mtaguso wa Pili wa Vatikani katika aya yake ya pili linasema,
No member of the church is inactive. Every member has a part to play. In the church, there is oneness of mission, but diversity of vocation.
Maana ya maelezo haya ni kama ilivyo timu ya mpira wa miguu ina wachezaji 11, kila mmoja ana wake wajibu, na akicheza vizuri timu inafanikiwa. Na huwezi kusema katika mchezo wa soka goalkeeper hana maana au beki nambari 2 hana maana. Hao wachezaji wawili wakiamua kutoka golini wakakaa kando, mtafungwa mabao mengi. Ndio kusema kila mmoja analo jukumu na anao umuhimu wake. Katika Ukristo hakuna watazamaji, kila mmoja anakuwa na wajibu wake kwa kanisa. Katika kanisa kuna mito mikubwa mitatu, yani kunakuwa na wale waamini, kunakuwa na makasisi na watu wale wa kiroho. Makasisi ni hao wanaotuhubiria makanisani na kutuongoza katika ibada zetu, yani ni wale wachungaji hadi maaskofu. Hawa ndio wale waliopakwa mafuta, pia wakishirikiana kwa karibu na hao watu wa kiroho ambao pia ni kama hao watawa katika kanisa Katoliki. Na kundi la tatu ni ile kundi letu sisi sote akina Yahe, yani wale waamini, yani mimi, wewe na yule, ambapo ndio asilimia kubwa ya Wakristo ulimwenguni, karibu asilimia 99. Asilimia 99 ya Wakristo ndipo yupo huyu ndugu yetu Paul Makonda na mimi ninayekusimulia, na wanasiasa wenzake tele. Wapo matabibu, wapo wakunga wa jadi, wapo wauguzi, wapo walimu, wapo wanafunzi, wapo wafugaji, wapo wakulima, wapo askari polisi, askari magereza, wapo wafanyabiashara. Hili ni kundi kubwa la Wakristo. Huko ndipo wapo baba na mama, mke na mume. Hapa watu wote wanajuana vizuri na matendo yao kuliko hata viongozi wa dini wanaotusalisha. Hapa watu wanafahamu mambo yanavyokwenda katika shughuli zetu za mitaani au makazini. Kwa hiyo katika majukumu haya, kwa yale makundi ya makasisi na watu wa kiroho, kama muumini akapewa jukumu la kuhubiri Injili, swali ni je, kwa kufanya hivyo huyu muumini anamsaidia askofu au anamsaidia mchungaji? Mshirika ama muumini akifanya jukumu hilo asidhani kwamba anamsaidia mtu, bali anatimiza wajibu wake kama Mkristo mbatizwa kanisani. Hivyo hivyo naye askofu akaona jambo, iwe katika siasa, iwe katika demokrasia, akaona halijakaa sawa, akiingilia kati haina maana jambo hilo halimuhusu, kwamba yeye ni mtu wa kuhubiri tu, yeye mtu wa kuzungumza habari za Yesu. Hapana. Akifanya hivyo anatimiza wajibu wake kama Mkristo kwa Wakristo wenzake kule mtaani. Na pengine kwa kufanya hivyo atalisemea kundi kubwa ambalo linashindwa hata kuzungumza, hata kutamka neno. Hapa viongozi wa dini wanatimiza wajibu wao kwa kanisa. Kukaa kwao kimya kutakuwa sawa timu ambayo ipo uwanjani, beki namba 5 akawa hatimizi wajibu wake ipasavyo. Timu pinzani watatambua hilo, watamfikia goalkeeper vizuri na watafungwa mabao mengi. Katika Ukristo sala na matendo vinatakiwa kwenda pamoja. Jamii inalia, watu wanauawa, watu wanatekwa, maiti zinaokotwa. Jamii inajiuliza, je, kulikoni? Viongozi wa kanisa wawe mabubu? Hapana, hilo halikubaliki. Sala na matendo lazima vifanyike kwa wakati mmoja. Katika hili kanisa Katoliki lina kardinali wake mmoja anaitwa Francis Arinze ambaye ana asili ya Nigeria na alishawahi kushika nafasi kadhaa Vatican. Aliwahi kusema kuwa tunaomfuata Kristo lazima tuwe mfano kwa jamii. Akisema maneno haya, tukumbuke wakati wa Yesu, wakati anasali siku ile katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakawa wanasali kwa kusuasua. Yuda Iskariote akawa anafanya shughuli zake vizuri sana, akiweka mipango yake vizuri. Mitume hawajui Yuda ana mpango gani. Ghafla wanakuja kushtuka, Yesu ameshasalitiwa, watu washamvamia, washamkamata na maadui wamefika. Ndipo mitume wanakumbuka kuchukua mapanga na majamvia, wakati Yuda keshamaliza kazi yake.
There is the whole area of politics and government. It is not right to say, these politicians are corrupt people. They are not honest people. I am a decent person. You are decent? Very good. Why don't you go and contest the seat? You don't go, eh? But when others win the seat, and you say they are not doing well, then you go into your room and you say the rosary in secret and you sprinkle holy water all over the place. But you are not active for Christ in society. You notice the apostles, the night that Christ was captured, Jesus chose Peter, James, and John and said to them, pray that you don't enter into temptation. They were tired. They were sleeping. He went again, woke them. They were still sleeping. 3 times.
But Judas was not sleeping. Judas was very active. He was organizing all over the place. And the apostle didn't realize what he was doing. And then he sold their master in their very presence. Then they woke up. And when Peter saw his master was arrested, he said, no, that, not in my presence. He got out his knife, his sword, and he got the ear of Malchus. Probably he wanted to cut off the whole head, and Malchus must have dodged. And Christ did not even approve of this sword work. Christ must have said to Peter, when I told you to pray, you were sleeping. And Judas was active. Now they have arrested me, you bring out your sword to fight for me. Thank you. Put your sword back where it came from. So Peter said, I don't understand anymore.
Kwa mitume hawakuchangamka. Kama wangechangamka wangemstukia kwamba Yuda huyu sio mwenzetu. Katika hili, kwa wale wanaofuatilia zile nyaraka za mtaguso wa pili wa Vatican wa kanisa Katoliki mwishoni mwishoni uliomalizika mwaka 1964, wanasema wakati wa kikao hicho wapo baadhi ya maaskofu hawakuruhusiwa hata kupiga kura katika maamuzi ya kikao hicho kikubwa ambacho kilitumia miaka zaidi ya mitatu minne cha kanisa Katoliki, kwa kuwa uko majimboni kwao walipotoka serikali zao zilikuwa zinawadhulumu raia wao katika majimbo yao, na wao maaskofu hawakunyanyua sauti zao katika kupinga udhalimu huo. Maaskofu wao si kweli kwamba udhalimu huo hawakuweka katika maombi, hapana, waliweka katika maombi, lakini hawakuonyesha matendo ya kukasirishwa na ule udhalimu. Ndio maana Vatican wakati wa mtaguso wa pili wa Vatican ikawanyima kupiga kura, kufanya maamuzi katika maamuzi ya kikao kile, japokuwa walikuwepo katika kile kikao. Kwa Vatican iliwanyima haki ya kupiga kura katika vikao vile vilivyomalizika mwaka 1964. Maana yake kanisa linahitaji sala na matendo kwa pamoja. Haya mambo yanakwenda sambamba, sala na matendo.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mungu ni mtakatifu. Baba ni mtakatifu. Umejaa utukufu ye. Tunakuabudu Bwana. Tunakutukuza Yesu.
Ndugu Paul Makonda anasema maneno haya:
Haiwezekani hutuambie habari za mbinguni, kutuambia habari za vyama na demokrasia. Kwanza hii Biblia mnaisoma nyinyi, Yesu mwenyewe hivi Mungu ana demokrasia?
kukaa kimya kwa viongozi wa dini itakuwa sawa na kumwacha Yuda Iskarioti aendelee kuiangamiza kanisa kwa mara ya pili. Na ndiyo maana Kardinali Francis Arinze ambaye aliwahi kushika nyadhifa kubwa za pale Vatican anasema
But prayer, while remaining very important, does not replace your positive action. They must go together. There must be witness to Christ by all of us. The bishop will give his witness, the priest will give, but also the lay people.
maombi hawezi kuipokonya nafasi ya matendo mema.
Kwa matendo mema yana nafasi yake na sala ina nafasi yake. Mtaguso wa pili wa Vatican unasema Mkristo yeyote ni raia wa miji miwili, ule wa hapa duniani na ule mji ujao, mji ule wa mbinguni. Kila Mkristo ana wajibu wa kutimiza majukumu yake ya duniani kulingana na taaluma yake.
Hallelujah, amen. Mbinguni wanakuabudu.
Kama kuna Mkristo anadhani kwamba jukumu lake ni kusali tu na majukumu juu ya watu wanaotekwa hausiki, hilo anakosea sana. Mkristo unatakiwa kuwa sio mtu wa Jumapili tu, bali kila siku inayokwenda kwa Mungu. Katika hili MwAnA kwetu anasema maneno haya. Mathalan, wewe ni askari Mkristo, kila Jumapili unasali vizuri na unatoa zaka vizuri, lakini ikiwa kazini kwako wewe ni miongoni mwa watu wasiojulikana, tambua kuwa hata kama sala ni 100 kwa 100, lakini kama raia mwema wewe ni sufuri na huwezi kufikia ule mji wa ahadi, ule mji tunaotarajia baadaye. Sidhani kama atakuwa raia wa mji ule. Paul Makonda sijui kama atakuwa raia wa mji ule, labda aombe tena msamaha. Je, watu wasiojulikana wataweza kuwa raia wa mji ule? Labda waache mara moja na watubu mara moja. MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Mheshimiwa Paul Makonda asiwe na hofu ya viongozi wa dini kutoa kauli zozote juu ya jambo lolote linalofanyika katika taifa hili, maana wao ni raia wa miji miwili, ule wa hapa duniani na mji ule ujao. Tusiwanyime viongozi wa dini haki yao kufikia mji ule, na wakikaa kimya wataukosa ule mji tunaotarajia baadaye. Pili, MwAnA kwetu anasema Chama cha Mapinduzi waangalie hizi kauli za baadhi ya viongozi wanaoaminiwa na rais, zinaharibu heshima yetu katika ulingo wa dini kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu, raia wa ule mji. Jina langu ni Agnadius Makwega na kutakia siku njema.
Thawabu yake mwenyewe tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe.